Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu na kukaribisha, tuendelee kujifunza. Amen. Tujifunze zaidi na zaidi, tujue mengi zaidi. Amen. Mimi niko upande wa Mungu, ndio maana naeleza sana mambo ya Mungu na kujifunza mambo mengi kuhusiana na Mungu, sawa? Mengine Mungu anatufunulia kuhusu upande wa giza, sawa? Na mengine mengi ambayo tunapenda kujifunza. Amen. Sisi hapa tuzungumzie habari ya malaika, maana kuna mtu anataka tuongelee habari ya malaika tu. Sisi tunaongelea habari ya ufalme wa Mungu, habari ya Mungu, sababu Mungu ndiye anajitokeza kwetu na anatufunulia mengi na kutufundisha mambo mengi. Amen. Leo tunaenda kuangalia mteule na mtakatifu. Amen. Amen. Naye aliteua wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, walimu ili kuwafanya watu wawe watakatifu. Amen. Yamkini watatokea Wakristo wengi wa uongo na manabii wengi wa uongo, watapoteza hata walio wateule. Amen. Sio hata walio watakatifu, hata walio wateule. Kuna tofauti. Useme mteule ni mtakatifu, mtakatifu ni mteule, Twende tuone tofauti ipo wapi katika watu hao. Amen. Mtakatifu ni wewe mwenzangu na mimi, mtu wa kawaida ambao unastahili kuona ufalme wa Mungu. Unatakiwa uone ufalme wa Mungu. Uwe ni mwana wa Israeli au uwe ni mataifa, sawa? Ambao ulikuwa mjui Mungu, unatakiwa upate ukweli, ufundishwe ili upate kuwa msafi, kuacha maana mambo dhambi zote. Amen. Kwa sababu mbinguni wanaenda watakatifu. Kama sio mtakatifu maana yake mbinguni hauendi. Kwa hiyo huduma zote tano zimeletwa ili kumfanya mtu awe mtakatifu ili aende mbinguni. Amen. Kwa hiyo mbinguni haendi bila kuwa mtakatifu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu wa watakatifu. Amen. Sasa mteule ni mtu ambaye ameteuliwa, ambaye amechaguliwa. Sawa. Amen. Mteule ni mtu ambaye ameteuliwa kwa kazi maalum, amechaguliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Achana na kuwa mwinjilisti, kuwa mwalimu. Sawa? Kuwa mwinjilisti, kuwa mwalimu, mtu yote anaweza kafanya. Hata kama hujateuliwa na Mungu, unaweza ukaamua kufanya, ukafanya. Sawa? Kusema mimi nataka nimtumikie Mungu, niwe mwinjilisti. Nataka nimtumikie Mungu, nifundishe neno la Mungu. Amen. Mtakatifu anafanya, sawa? Amen. Lakini mteule ni mtu maalum kwa kazi maalum. Amen. Amen. Ni watu waliochaguliwa maalum. Amen. Mungu anasema nao direct. Yaani unaweza kuruga nyingine, naweza kuambia wateule, yani manabii. Amen. Wateule ni manabii. Labda nikwambie hivyo unaweza ukanielewa. Waonaji ni watu maalum wameteuliwa na Mungu. Ndio maana Mungu anasema nao kwa sababu amewachagua yeye Mungu. Sio wao wameamua kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo anaamua kufanya kazi ya Mungu, au mtu aweze akaamua kufanya kazi ya unabii. Kwa sababu unabii unaletwa kwa Roho Mtakatifu. Yaani hakuna andiko linasema unabii anaita mtu anavyotaka yeye. Amen. Au mtu anataka kuwa nabii. Hakuna andiko la hivyo. Maandiko yanasema mtakatifu nabii, sawa, unabii unakuja kutokana na Roho Mtakatifu anavyotuongoza. Amen. Tunasema chuo cha kinabii kitakuwepo, mtu atafundisha namna watu kumjua Mungu, kujua sauti ya Mungu, sio kufundisha watu kuwa manabii. Hakuna kitu kama hicho. Ukilazimisha kuwa nabii, maana yake utakuwa unafanya mambo ya ushirikina, mambo ya uchawi, utalazimisha kwenda kununua jini au pepo kufanyia utabiri. Hiyo ninaangalia. Ndio tunasema mambo ya buruji. Amen. Unataka kulazimisha, piga mahesabu. Amen. Kwa hiyo mteule unaweza kwa jina lingine ukaita nabii, sawa? Mtu aliyechaguliwa maalum, Mungu anasema naye muda wote, wakati wote, kwa sababu Mungu ndo amemchagua kutoka mbinguni. Yaani amechagua. Kama vile unavyoona mbinguni kuna malaika wajumbe, kuna malaika walinzi, kuna malaika sawa, kuna malaika wapambanaji, kuna malaika wa vita. Ndivyo ilivyo na duniani, sawa. Kuna wateule wa Mungu ambao wapo kwa ajili ya kusema na Mungu kila wakati, kufikisha ujumbe kwa watu. Kuna watakatifu, umeona. Kuna wale ambao wataitenda kuzimu kama utakataka, kama uchafu. Ipo hiyo, ipo. Amen. Kwa hiyo anaposema nitamrehemu na mrehemu, rehema maana yake ni bahati, umepata fursa, bahati usiyotarajia, ndio tunasema neema. Yaani ukutakiwa, ukustahili kabisa, lakini umebahatika. Umeona? Sasa kwenye rehema, kwenye kubahatika huko huko usipapigie mahesabu sana, sawa? Yaani huko sawa sawa na mtu anayecheza biko au tatumzuka. Watu wako milioni 50, anatakiwa achagulie mtu mmoja ndio awe mshindi. Ndio sawa sawa na kwenye rehema. Kwenda mbinguni kwa rehema ndio sawa sawa na hiyo. Wewe utafanya nini, sawa, ili uende mbinguni kwa rehema? Ikiwa umeishi kwa dhambi tu, umefanya maovu, lakini kuna wengine walifanya mema mema mengi, walifanya kazi sana ya Mungu, lakini walikuwa wajui kama wanakosea, lakini walifanya kazi sana, wakajitoa sana, wakajiumiza, wakagharamika. Lakini si kuna baadhi ya sehemu walikuwa wajui kama wanakosea au kama wamekosea. Hawa wanaweza kupata neema. Sasa wewe uliokuwa unashinda baa kila siku unafanyaje hapo? Nadhani ule ataacha ukaenda wewe? Alikuwa anajaribu kumsogelea Mungu kwa nguvu zote, kwa namna zote, japo alikuwa hafahamu, haiko sawa kwa namna fulani. Amen. Achana na yule ambaye anaambiwa alafu anabisha kwamba anang'ang'ania kitu ambacho anakijua yeye. Huyo achana naye. Dunia ni kubwa sana. Amen. Kuna watu aina nyingi sana. Amen. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti ya mteule na mtakatifu. Amen. Kwa hiyo unaona kabisa watapotea hata tayari watu wamechaguliwa na Mungu kuja kutumika kwa Mungu, kuja kufanya kazi za Mungu, lakini wanapotezwa, wanapotea. Kwa sababu Makristo waongo ni mengi, lakini wateule ni wachache. Sababu ni special. Amen. Tuishie hapo. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Amen.